Uhali gani mdau wa kilimo uwekezaji? Je, umekuwa ukijiuliza unawezaje kuwa trader au investor kwa kununua hisa katika soko la hisa la Dar es Salaam? Jambo ambalo wengi walifahamu ni kuwa soko la hisa la Dar es Salaam ni kama yalivyo masoko mengine, ni kama lilivyo soko la Kariakoo, ni kama lilivyo soko la Masaki, ni kama lilivyo soko Mjinga na masoko mengine. Wanunuzi na wauzaji tunategemea wawepo, biashara kufanyika. Huu ni mrejesho mzuri sana kwa mdau wa kilimo uwekezaji kuweza kutumia sisi kilimo uwekezaji kumpa guide na kuweza kunufaika kupitia kilimo chake. Ameanza sasa kuwekeza katika soko la mitaji kwa kumiliki kampuni ya Afriplace. Huu ni mrejesho mzuri sana kwa kuanza kupanda mbegu pesa kidogo kidogo. Mkulima na mdau wa kilimo uwekezaji, uamuzi ni sasa, kuwekeza ni sasa. Kilimo uwekezaji kwa ajili yako. Uhuru wa kifedha ni habari njema. Kama na wewe unahitaji kuanza kuwekeza, basi tutafute kwa namba hizo hapo chini tuweze kukupa guide na uweze kunufaika na uanze kuwekeza. Ni rahisi sana.